Hamisa Mobetto amejikuta katika hali ya huzuni na kujikuta akibubujikwa na machozi kwa kutokuamini kile ambacho Aziz Ki ameweza kufanyiwa. Hamisa Mobetto ambaye tunafahamu kwamba mume wake alikuwa anaitumikia klabu ya Wydad Casablanca amejikuta akilia machozi huku akisema kwamba hajapenda wala hajafurahia kwa sababu kilichotokea sicho kile ambacho alikuwa anategemea kama kingeweza kutokea, huku pia akijaribu kumpa pole mume wake Aziz Ki baada ya kwamba mambo yakishakuwa yametokea, anasema kwamba yametokea, lakini kiufupi anasema kwamba laiti kama angelijua mapema pengine wangefanya maamuzi tofauti kabisa kuliko yale ambayo waliweza kuyafanya, ikiwa yeye ni mmoja wa watu ambao alikuwa ni mshauri mkubwa sana kwa mume wake, kitu ambacho kilipelekea Aziz Ki akakubaliana na kile ambacho alishawahi kushauriwa na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo amejikuta akiumia baada ya kuona kwamba kila ambacho alimshauri mume wake kimekwenda mrama baadaye ama kimewaingiza mkenge baadaye. Sasa Hamisa Mobetto yeye ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba mbele yao sasa nini hasa ambacho anaenda kuongea na Aziz Ki, pengine kuweka mambo vizuri zaidi. Yote nitakwambia hapa juu ya kile ambacho Hamisa kimeweza kumbubujisha machozi, lakini pia ni hatua gani hasa ambayo yeye sasa hivi anafikiria kwamba anatamani kumshauri mume wake Aziz Ki ili mwisho wa siku kuweza kuirudisha ile furaha ambayo imeweza kupotea. Sasa tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kupata kufahamu ukweli wote, lakini muhimu zaidi naomba nikukumbushe kwamba nitakuwa nakuletea story nyingi sana hapa exclusive. Kwa hiyo point ya msingi, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time kabisa. Make sure tumesubscribe hapo, utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana kwamba kila update ambayo mimi nitakuwa nakuletea basi ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Star Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto walikuwa zao kule Morocco. And of course kule walikuwepo kwa sababu Aziz Ki alikuwa anatumikia klabu yake ya Wydad Casablanca. Lakini cha kushangaza na katika hali ambayo Hamisa imeweza kumshtua ni kitendo cha Wydad kuweza kuterminate mkataba na Aziz Ki, kwa maana ya kuweza kusitisha mkataba wake na Aziz Ki, na mwisho wa siku Aziz Ki kama ambavyo tunafahamu alihamia kwenye moja ya klabu kule nchini Libya kama sijakosea. Sasa hili ni tukio ambalo Hamisa Mobetto kwanza amekuja kulisimulia katika namna ya kwamba anasema kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao walimshauri sana Aziz Ki kutokuikataa ofa ya Wydad Casablanca kipindi hicho ambapo Aziz alikuwa Yanga, na akasema kwamba kule pengine maisha yangeenda kubadilika na angekuwa analipwa pesa nzuri zaidi. Hivyo anasema kwamba licha ya kwamba Aziz Ki alikuwa anakataa, lakini yeye alimshawishi sana na kusema kwamba kubaliana naye, na maamuzi ya Aziz Ki kukubaliana na hicho ilikuja baada ya ushauri wa kwake mwenyewe Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa amejikuta akibubujikwa na machozi na kujikuta akijilaumu sana baada ya kuona kwamba kila ambacho aliweza kumshauri mume wake ndicho ambacho leo hii kinamuingiza kwenye majonzi kwa mara nyingine tena, kwa maana hawaamini kwamba Wydad walichomfanyia Aziz Ki ni kitu ambacho hakutegemea kabisa, alafu leo hii anaenda Libya, kitu ambacho Hamisa sasa yeye amekuja kusema kwamba anatamani kukaa chini na Aziz Ki aweze kumshauri kama ikiwezekana, na ikiwa Yanga watakuwa wanamhitaji Aziz Ki basi it's better akarudi nyumbani, pengine atakuja kufurahia, kwa maana huku nyumbani furaha ilikuwa kubwa zaidi kuliko huku ambako anaenda, alafu hana uhakika wa kupata ile furaha ambayo alikuwa anaipata akiwa Dar es Salaam Africans. Sasa Hamisa Mobetto hivyo anasema kwamba atajitahidi ili mwisho wa siku aweze kumshawishi Azizi, na kama ikitokea Yanga atamhitaji basi aweze kurejea tu Tanzania, kwa sababu huku ni kama yuko nyumbani kwao tu Burkina Faso, lakini pia ni sehemu ya furaha sana huku akiwa anakutana na mashabiki zake ambao ni wakarimu zaidi. Komenti yako nipi kuhusiana na hiki? Unalipi la kumwambia Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho yeye anakijutia kwa kiasi kikubwa hivi? Je, unadhani pia kuna nafasi kwa Aziz Ki kurejea Tanzania kuja kuitumikia klabu ya Yanga au klabu yoyote ile pale kwa furaha, au unadhani kwamba ni bora akaendelea kutafuta changamoto sehemu nyingine tu? Tuambie kwenye comment section hapo, lakini mimi zaidi tusisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.